Cord leader Raila Odinga says there's more than meets the eye in the so far as the National Youth Service scandal is concerned. Raila was in Bungoma where he addressed a meeting of ODM officials. This is Kakamega Senator Bonny Khalwale said the presidency should take responsibility. Robert Wanyonyi with that story.
After keeping his cards close to his chest or nearly 4 days since the beginning of the latest storm triggered by Anne Waiguru's affidavit on Tuesday, the Cord leader finally broke his silence.
Mimi nilisema Wakenya wanajua the high priest of corruption ni nani. Na wewe Uhuru unasema unapigana na ufisadi, angalia wewe jirani yako, angalia
Raila's comments on corruption came as Kakamega Senator Bonny Khalwale also slammed Jubilee over the NYS saga.
What is so difficult yenye inawazuia wao kwenda mbele ya Wakenya waseme kwamba Duale aende, Murkomen aende, wote washikwe, washtakiwe? They are afraid that these people are going to say tulikula na wewe, tawatambua.
Addressing ODM officials and delegates from Bungoma County, the Cord leader at the same time repeated his earlier claims regarding the Eurobond saga.
Mambo ya Eurobond. Eurobond ni wizi kubwa zaidi, bilioni 2 dola, hiyo ni bilioni 200, na bilioni 1 ni milioni 1,000. Bilioni 1 milioni 1,000. Hiyo pesa walikopesha huko nje na wakaibia huko huko nje. Ukipewa wewe kila siku unatumia shilingi 1,000. Juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, tangu Yesu afariki mpaka wa leo bado wewe uko na pesa.
Raila vowed not to relent in his mission to speak out against corruption in the country, urging Kenyans to support him in the mission.
Nipigwe teke sitarudi, nipigwe teke.
And even as the Jubilee coalition struggles to calm the waters from the ripples caused by the Waiguru affidavit, Raila and his host Bungoma Senator Moses Wetangula maintained that the anticipated merger of Jubilee affiliate parties is irrelevant, saying the ruling coalition would not achieve much.
Shida ya ODM na Ford Kenya si Wiper. Shida yetu sisi zote ni Jubilee.
Tumeshikana pamoja na Ford Kenya na Wiper, tunaenda pamoja. Juzi mliona kama Jubilee wamesema vyama vyote vivunjwe ikiwe kimoja kimoja. Imefanyika? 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 Walisema oh, Ford Kenya katika ODM, katika Cord hatujui nani ni candidate. Naambia hiyo si kazi yenu.
Cord is also digging in over their claims that voter registration has been marred by serious irregularities.
Ile ulaghai ambao tumeona hapo mbeleni tumeanza kuiona hata saa hii. You see people who have never had an ID, they go to register, they find they were already registered, they even voted in 2013, and they have never had an ID. We want IEBC to guarantee everybody that this process will meet the highest standard of integrity and credibility.
Divisions within the ODM party leadership in the branch played out right before Raila, with two splinter groups, one supporting the chairman Major John Waluke Koi, who failed to attend the meeting, and another one supporting former Bungoma Assembly Majority Leader Majimbo Okumu, facing off.
You can't be ODM, you can't be Cord, na kila siku uko kwa Ruto unasema unatafuta maendeleo.
The Cord leader arrived in Bungoma with a promise to Kenyans that he's going to continue fighting corruption, with the vice eating deep inside the Kenyan community, urging Kenyans to trust each statement he makes regarding the vice. Robert Wanyonyi, KTN News.